TRA mbadilike kwenye eneo la kutoa huduma. Mkishindwa kubadilika, sisi hatutakubali kufanya kazi na watu wa aina yenu. Kila nikikaa ofisini, wageni wawili watatu ni malalamiko ya TRA. Watatu wanne malalamiko ya TRA. Watatu wanne, nilikuwa nataka Daudi awepo hapa. Taarifa zenu na mazagazaga mnayoyafanya ninayo. Na sio kwamba nyinyi mko straight kwenye sheria, kwamba mko straight kwenye sheria. Mengine mbona mnapindisha? Na sisi taarifa tunazo. Yaani sheria kwenye kuumiza watu, ila mambo yenu mnapindisha hivi sheria ili mambo yenu yaende. Yaani nyinyi kujifanya ndio miungu watu kwenye hii wilaya haipo. Lazima uwe na kauli nzuri kwa mteja. Mteja ni mfalme. Mteja ni mfalme. Wewe unataka kukusanya mapato, lazima umshawishi mteja. Hamna kitu kinaumiza serikalini kama usikie mfanyabiashara kafunga biashara. Wewe unajua akifunga biashara tumepoteza sehemu ngapi? Ajira tumepoteza, mapato sio tu ya TRA, hata halmashauri pia wamepoteza. Na lazima mbadilishe approach ya kudeal with customers. Unless otherwise tunaenda kuwa na customer base kila siku tukifanya assessment, badala ya kuongezeka itapungua, kwa sababu watu watafunga biashara, watu watafunga biashara. Mimi nitakuja ofisini, nataka siku nikae siku nzima nione how you treat my customers. Unataka mtu alipe kodi, lazima umhandle properly. Lazima umhudumie vizuri. Vitisho haviwezi kusaidia mtu alipe kodi. Sana sana unamfanya mtu awe arrogant, aseme sasa ngoja nimkomoe. Kama wewe unajua huu, mwenzako anajua ha. Watu watakwepa kodi. Lakini kama mtu anakuja kwako mezani, wewe ni mfanyakazi wa serikali, sheria na taratibu za ukusanyaji wa kodi zipo, sivyo? Mama hoja yake anasema, bwana, mimi mapato yangu kwa mwezi ni milioni 3, ila kodi milioni 3.5. Ina maana kodi kama kodi hujagusa hata cost of production milioni 3.5. Hiyo haiwezi kuwa biashara. Maana yake cost of expenditure ni kubwa kuliko hata revenue. Hamna atakayefanya hiyo biashara. Kwa kama wewe una uhakika na ulichokifanya ni kukaa chini na kufanya reconciliation. Mama njoo, wewe unasema hii kubwa, utaratibu uliopatikana ni 1 2 3, tumefikia hapa, kodi yako ni hii kwa sababu hii. Na una uwezo pia wa kujustify kwamba kama hujaridhika hapa, mama nenda sehemu fulani ukapate. Hivi wewe mtu kweli kuja kuambia TRA naomba mkaone biashara, unataka maandishi? Eti mpaka andike kwa maandishi kweli? Hivi nchi haiwezi kuongozwa hivyo, TRA haiwezi kuongozwa hivyo. Kwamba anapokuja mfanyabiashara anasema jamani, naombeni basi twende tukaone, unamwambia maandishi. Vitu vingine lazima muwe proactive. Mnakaa mnajifungia maofisini, mnafanya conclusion maofisini, whether yanamuumiza mtu nyinyi hamjali. That is not fair.
Kuangalia biashara ni kitu ni tunaweza tukaenda tukaangalia. Sidhani kama kuna ofisa ambaye anaweza kukataa kwenda kuangalia biashara, ila kitu kikubwa sisi ambacho tutakuwa tunataka kujiridhisha ni kwamba tuone ule mzigo, zile purchases alizofanya kama yuko nazo. Si anasema biashara imeporomoka. Kama biashara imeporomoka, basi kimsingi ni kwamba sisi tutategemea hizo purchases alizofanya tutazikuta ziko store, kwamba biashara imeporomoka na mzigo upo haujatembea. Lakini kama purchases sidhani kama kuna ombi kama hilo ambalo liko pressed, unless labda kama ana barua ameandika kuja ofisini kutujulisha kwamba anahitaji kutembelewa, basi akuoneshe hiyo barua.
Sasa mimi sio kama nimekwenda mara moja tu kiwandani nikachukua milioni 83 nikaenda nikanunua, hapana. Mimi mzunguko wangu milioni 3, milioni 4. Umeona? Na kwa mwaka ukipiga hiyo idadi ulioniambia ni kama vile nimekwenda mara 14 tu. Lakini sasa hapa sikuja kwa mwaka jana, nimekuja kwa mwaka huu kueleza kwamba biashara zangu hazikuenda vizuri. Akasema bwana, mimi sikusikilizi. Wala hilo mimi siwezi kulikubali. Mwaka huu mapato utalipa milioni 3,500,000. Nikamwambia biashara yangu milioni 3 ninayozunguka nayo, milioni 4 haizidi huko viwandani. Hata ukifungua kompyuta yako utaona. Unaponiambia nilipe mapato ya milioni 3,500,000, kwa hiyo mimi nibakiwe na 500,000 nizungushe biashara? Au kama mfano ni milioni 3 nikikupa wewe yote mimi nibakiwe siuzi biashara, hayo mapato nitayalipa vipi? Kwa hiyo alikataa, akanielekeza kwamba wewe bwana, kama huwezi biashara funga. Mtu hataki kuondoka kwenye kiti hata kuja kuangalia zile biashara zangu. Halafu utaratibu wao TRA si wana kompyuta?
Kama mi labda nina pesa hizo nyingi ninazokwenda kununua biashara zangu, ni chekini basi kwa mwaka huu nitakwenda kununua mali viwandani au vipi, na muangalie ule mzunguko wangu. Lakini mapato ya milioni 3.5 mi siwezi kulipa. Unaona? Basi mkurugenzi akatia saini, mi nifunge biashara, akaweka saini. Kwa hiyo nikampa karatasi afisa biashara, mi nikaondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mi sina biashara.
Namkuta jamaa mmoja hivi mwenye alama hapa, jamaa mweupe hivi. Alivyoniingiza pale, yule jamaa ni mgeni. Akaniambia, "Ah, bwana umekuja? Ngoja nikuoshe leo." Kaambia, "Ah, waniosha nini? Mimi sijui vipi wakusudia nini?" Ananiambia, "Mzigo huu hapa ushaletwa. Mimi nakuosha leo wewe." Kaambia, "Ah, umeniamkia nini jamangu?" Ananiambia, "Ah, sio kukuamkia. Yaani mimi ukija hapa lazima nikuoshe."
Yuboxtv.